Majina naitwa Mwita Mecky Mbagi. Nilikuwa mwenyekiti wa mtaa wa Starehe kwa miaka 5 iliyopita kuanzia mwaka 2019 mpaka ulipofika uchaguzi wa serikali za mtaa. Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya tawi, ngazi ya kata, wilaya waliniteua kuwa mgombea katika nafasi ya mwenyekiti wa mtaa wa Starehe. Baada ya kampeni zilifanyika vizuri, tulinadi sera zetu na wananchi wakikumbuka kwa miaka 5 nilikuwa kiongozi wao mwadilifu ambaye nilikuwa nahudumia wananchi bila kuomba fedha yoyote, na ilikuwa ikifika wakati mpaka naingia mfukoni kwa ajili ya kutoa huduma za wananchi. Kwa miaka 5 nimekuwa nikilipia ofisi ya mtaa bila kuchangisha wananchi, bila kuomba rushwa, na ofisini kwangu nilikuwa nimeweka bango kwamba mwananchi wa mtaa wa Starehe ahudumiwe bila kuomba fedha, na atakayemuomba fedha nikawa nimeandika namba zangu 2 za simu ili yote ambaye anamuomba fedha aweze kuwasiliana nami, kwa sababu huduma ni bure kwa ajili ya mwananchi. Lakini nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, hasa kata ya Nyamisangura, wilaya ya Tarime kwa ujumla na halmashauri ya mji, ameleta miradi mingi, maji, mashule, zahanati, na sasa katika mtaa wangu wa Starehe kiwango cha lami kinakuja karibia barabara zote pamoja na taa na mitaro. Kwa hiyo wananchi waliona nafaa kuwa kiongozi wao tena, kwa sababu nimewatumikia kwa miaka 5 na wamenichagua kwa kura za kutosha ili niendelee kuwatumikia wana mtaa wa Starehe kwa ajili ya kuwapa huduma mbalimbali za serikali na kuwapa huduma katika nyanja mbalimbali. Uchaguzi uliisha na mgombea mwenzangu alikuwa ni mtu mwelewa. Baada ya kura kuhesabiwa, tulishikana mikono na akasaini na akaniahidi kwamba tutaendelea kushirikiana kwa ajili ya kuijenga Starehe. Wananchi wa mtaa wa Starehe watarajie mambo mazuri ambayo yanatokana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na jemedali rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kutuletea mradi wa lami, mitaro pamoja na taa.
Tungependa kujua vipaumbele vyako vilikuwa na vipi na kipi sasa ambacho utaanza nacho tayari umeshachaguliwa?
Kipaumbele nitashirikiana na WDC pamoja na Mheshimiwa diwani kwa ajili ya mradi wa lami, mitaro pamoja na taa, na vile vile kulikuwa kuna kero katika jalala la mtaa wetu limeshaondoka. Vile vile kuna korongo la muda mrefu ambalo lilikuwa linaleta mmomonyoko kwa ajili ya nyumba za wananchi, na serikali kupitia mhandisi wa TARURA amesema linaenda kujengwa kuanzia sasa na kuendelea ili wananchi wapate huduma bila kupata usumbufu wowote.